Shaka nifurahi kuwa nawe, hilo nataka uelewe kwamba mapenzi ni.
Usiku wa kuamkia siku ya leo April 14 ya mwaka 2022, tasnia ya muziki imepata pigo baada ya kuondokewa na moja kati ya wanamuziki wa kike ambao wana mchango mkubwa sana kwenye tasnia. Namzungumzia Maunda Zoro kutoka kwenye familia ya mzee Zair, ambapo Banana Zoro pia anapatikana katika hiyo familia. Maunda Zoro amefariki dunia usiku wa kuamkia siku ya leo April 14. Baadhi ya taarifa zinadai kwamba amepata hiyo ajali majira ya saa 4 hivi za usiku, kwa hiyo itakuwa ni April 13, na tulikuwa tunasubiria familia ithibitishe taarifa hizo. Tayari kaka wa marehemu ambaye ni Banana Zoro amethibitisha taarifa hizo kupitia mahojiano ambayo amefanya na waandishi wa habari. Banana Zoro amesema kwamba nimezipata hizo taarifa, ndio naelekea hospitali ya Kigamboni. Taarifa ni za kweli, tulikuwepo kwenye msiba jioni ya leo, rafiki yetu mwingine wa karibu nilikuwa naye Maunda hadi saa 11 jioni mpaka saa 12 nikarudi nyumbani kulala, maana msiba ulikuwa Kigamboni na yeye anakaa Tuangoma. Kwa taarifa zaidi kuhusu msiba ni hadi nikifika hospitali. Akaendelea kusema kwamba chanzo cha kifo ni ajali ya gari. Nimeachana na Maunda saa 12 jioni. Ajali imepata mida ya saa 4 usiku, ila sina uhakika sana wa muda aliyopata ajali hadi nikifika hospitali, maana nilirudi nyumbani nikiwa nimechoka sana. Amefunguka kaka wa marehemu ambaye ni Banana Zoro. So Maunda amefariki dunia, na hii ndo gari ambayo Maunda Zoro alikuwa ameipanda, ni aina ya Vitz. Taarifa zinasema kwamba hiyo gari ambayo alikuwa ameipanda aina ya Vitz imegongana au iligongana uso kwa uso na lori la mchanga huko Kigamboni, na ndo sababu kubwa hasa ya kifo chake. Hizo ndo picha kama unavyoona, hivyo ndo hali ilivyokuwa. Maunda Zoro aliwahi kutamba na kazi kama Mapenzi ya Wawili au Nafurahi, inaitwa hivyo, unaweza kuita hivyo, lakini pia alishawahi kutamba na kazi kama Nataka Niwe Wako, lakini pia bila kusahau kazi kama Hello ambayo alishirikishwa na Hussein Machozi na nyingine nyingi ambazo unazifahamu. Siku mbili nyuma aliposti kifo cha mmoja kati ya marafiki zake, na usiku wa kuamkia siku ya leo amefariki yeye mwenyewe. So hii taarifa zimewagusa watu wengi sana. Hii ndio posti yake ya mwisho kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alimposti huyo rafiki yake, alafu akaandika siamini aisee, RIP Meki. Usiku wa kuamkia leo amefariki yeye. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, wote tuseme amen. Hii ndio posti yake ya mwisho. Alimtakia huyo rafiki yake anaitwa Meki apumzike kwa amani. Na ukiangalia kwenye sehemu ya comments watu wamekuja kuacha maoni yao haya. Mfano huyu anaitwa Proud Nana anasema kwamba RIP you too, life is nothing. Anaitwa Miss Berries anasema kwamba this world is not our home. Anaitwa Esauya Nana anasema kwamba maisha ni kitendawili du, Mungu atujalie mwisho mwema. Anaitwa Amy the Best, the Baddest anasema kwamba rest in peace Maunda. Anaitwa Sweet T anasema kwamba kila nikiwaza watoto walivyo wadogo naishiwa nguvu. RIP Maunda, umeenda na rafiki yako jamani. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.